Si kazi rahisi kuusafisha moyo uliotiwa dosari tena. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe anasema, nasimama mlangoni nabisha, mtu akinifungulia nitaingia. Anajua ukifungua umefungua moja kwa moja, na ukiufunga umeufunga moja kwa moja. So tuna watu wengi ambao uchumi wao umekwama, huduma zao zimekwama, maisha yao yamekwama kwa sababu ya hali za mioyo yao na mioyo ya watu waliowazunguka. Na ubaya wa mlango huu pia umefungamanishwa na ufahamu. Mawazo ya moyo wangu na yapate kibali mbele zako. Kuna saa utamwambia mtu unampenda kwa moyo, lakini kichwa chake kinakataa, kinasema bado siamini kama unanipenda, maana ana reason juu ya upendo ulionao. Atakwambia labda mwanzo ndo ulikuwa unanipenda, lakini sasa hivi kwa sababu ya 1, 2, 3, 4, 5 sijui kama unanipenda tena. Na ndio maana si kazi rahisi sana kuwasaidia wanadamu walioharibika moyo. So ni muhimu sana uwe makini na kitu kinachoitwa mlango wa moyo. Huduma yako inaweza kuharibika kwa sababu ya mlango wa moyo. Kwenye huduma kila mtu umemfungulia moyo namna hii, unafikiri na wengine ni wachungaji, wengine ni fisi. Biblia inasema ni mbwa mwitu katikati ya kondoo. Lango la moyo halifichiki.
The gate of heart cannot be hidden.
Likifungwa linaonekana wazi limefungwa.
When it is locked, it is seen obviously that it is shut.
Ghafla kibali ndani ya huyo mtu kinaondoka. Kama mtu ulikuwa ukimpigia simu anapokea, sasa hivi hapokei.
If you used to call that person and he picks up your phone, now you call, but he does not receive your call.
Na si kwamba alikuwa busy, kibali.
Not that he was busy, but that favor.
Moyo ukichafuka, manake na mazungumzo na Mungu yamechafuka, because God communicates through our hearts.
When the heart is polluted, that means talking to God, that again cannot go, because Mungu anaongea na sisi kupitia mioyo yetu.
Na ndio maana watu wengi maombi yenu hayafiki mbele za Mungu, sio kwa sababu Mungu hawapendi, kwa sababu mnaomba kwa uchungu na kwa hasira na kisasi. Wakati mwingine unataka Mungu aonyeshe, na Mungu hayupo kwa ajili ya maonyesho.
This